Katibu pamoja na Ndaziwa. Asanteni sana, naona mwamko wa wazazi uko vizuri.
Naam.
Nimefurahi sana, nimefurahia tukio la leo.
Naam. Naam.
Kwa kumuunga mkono rafiki yangu, kaka yangu Bwana Mgaya, naahidi natoa shilingi 40,000 mbele yenu hapa, na nyie kidogo mwamke amke kutoa.
Naam. Karibu, karibu, karibu.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Priska Gonichi Mniko, naahidi shilingi 20,000, nitatoa shilingi 15,000.
Karibu dada yangu Pili Gonit. Naam. Naam. Asante sana dada yangu. Huyu naye.
Mimi ni mzazi wa Fabian Osmond Clave. Naahidi kutoa mfuko mmoja wa simenti na 10,000.
Naam. Asante sana dada. 20. Esther Chacha, simama wakuone. Simama wakuone. Ah, ndo yule kule.
Yesu asifiwe.
Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi ni mgeni mwalikwa, nasali pamoja na Mgaya.
Naam. Naam.
Natoa ahadi yangu, nitachangia shilingi 10,000, nitampa Jumapili kwenye ibada.
Asante sana mama.
Mungu awabariki.
Andika jina hilo Mgaya. Umeandika? Sawa. Esther Joshua.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu sana mama.
Mimi ni mgeni mwalikwa, ninasali na Mgaya, natoa shilingi 10,000.
Naam. Naam.
Ila kwa kweli ya watani wangu mngetoa nyingi nyingi, nilikuwa na nyingi, ila nitatoa 10,000.
Asante sana mama. Kweli? Ngoja nitakujaribu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi pia ni mshirika pamoja na Mgaya, nitampa Jumapili shilingi 10,000.
Ndiyo, ndiyo. Asante. Mgaya unaweka kumbukumbu. Amina.
Mimi naitwa Felista, nasali na Mgaya, natoa 10,000.
Asante sana mama. Jamani, waalikwa, wageni waalikwa. Asante sana mama. Barikiwa sana. Kwa ameshamaliza huyu, ametoa. Oh, sasa. Kuna Beatrice Chatanda ameahidi 10,000. Mama Jamila ametoa 5,000. Mama Hitman ameahidi 10,000, ametoa 5,000. Na aje achukue 5,000 yake hapa kwa MC. Mama Priska Marco ameahidi 10,000. Onesimo Chengula ameahidi 10,000. Tunashukuru sana.
Surprise!
Karibuni sana.
Jamani, naomba tusimame sasa tucheze huku tunaleta fedha sasa.
Tusimame jamani.
Haleluya.
Tusimame, tusimame jamani, tuonyeshe ushirikiano. Karibuni sana, karibuni jamani.
Shukuru jamani. Au bado mlikuwa mnataka kuja? Mwisho nikusikie wewe unatamka nini kwanza.
Mimi kama nilivyosema kwamba Mgaya ni kaka yangu na ni mwalimu wangu pia.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna jitihada zake nyingi ambazo amewekeza kwa ajili yangu mpaka nafika hapa.
Ndiyo.
Na hata wakati anaanza hichi kituo chake hapa alinishirikisha, kwa sababu mimi nimeanza kuingia kwenye hizi taasisi, kwenye hizi shughuli kabla ya kwake yeye.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tukashare idea.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa kweli, kwa moyo wa dhati kabisa natamani Mungu amfikishe mahali fulani, kwa sababu naujua moyo wake namna ambavyo anawiwa kuweka jitihada zake katika elimu. Kwa hiyo mimi nitamchangia shilingi 50,000 na nitapunguza shilingi 10,000.
Sahihi, sahihi. Naam.
40,000 nitamalizia the next week.
Okay. Ongea Kiswahili the next week. MC, the next week watu hawaelewi. Sema Kiswahili.
Ijayo, wiki ijayo.
Basi nadhani MC ameahidi kiwango hicho cha shilingi 50,000 na ametanguliza 10,000 hapo. Sasa nimebaki mimi. Niseme nseme. Jamani. Thubutu, thubutu. Mambo lakini kabla sijasema kuna mdau ambaye pia wanashirikiana na Mgaya, huyu ndugu Kweka ambaye ana stationery yake pale Maisha Plus, wengi tunamfahamu. Alitakiwa awepo hapa, lakini kutokana na changamoto ya ugonjwa ameelekea Dodoma kwa ajili ya kumuona mgonjwa, lakini ameahidi kutoa shilingi 30,000. Kwa hiyo hii nakupa taarifa mkurugenzi uweze kujua ndugu Kweka ameshiriki kwa namna hiyo, ameahidi 30,000. Kwa hiyo muandike hapo, utakuja uchukue ile pesa. Na ni mtu mnafanya naye kazi, kwa hiyo na haina shaka. Basi na mimi wacha nimalize kabisa kulingana na wakati na hali ngumu saizi jamani. Lakini sio mbaya. Mimi nadhani Mgaya tunashirikiana mengi, anajua. Kwa hiyo nikisema hapa ni kwa ajili ya nyie tu kuwafurahisha, lakini yeye anajua tunashirikiana mengi sana. Ni rafiki yangu sana sana, ni kijana mwenzangu. Basi mimi nitatoa shilingi 100,000 ili ni muunge mkono kwenye jitihada zake hizi. Lakini ni mengi zaidi ambayo huwa tunashirikiana, hata zaidi ya hiyo ambayo nimesema, na yeye anajua. Unaniingiza mtegoni wewe. Wewe mjanja wewe. Basi nadhani kwa hapa nitatoa shilingi 50,000. Baadaye nadhani Mgaya utachukua nyingine ofisini. Nimeweka kwenye box, mmeona 50,000. 50,000 atakuja kuchukua ofisini, anajua. Basi niwapongeze kwa zoezi hili ambalo kwa kiwango kikubwa limeenda vizuri. Nadhani sasa MC unipe hesabu hapo. Nadhani ulikuwa makini kuandika. Ulikuwa makini kuandika. Naomba mnipe hesabu wakati huo namalizia haya mambo. Mnipe hesabu yote tumepata kiasi gani, ikiwa ni cash pamoja na ahadi, ili tujue tumekusanya kiwango gani, ili tuone kama haya mambo mawili matatu hatujayamaliza basi wakati huo niendelee na mengine. Basi sasa hapo tumegusia maji, tumegusia ule upungufu wa simenti na milango. Kwa hiyo hatujagusia swala la uhaba wa madarasa Na walimu. Sasa hilo ni jambo, kwa mfano madarasa, hili ni jambo ambalo lina mlolongo na linahitaji kuwa na maandalizi ya kutosha. Sasa Mgaya ni jukumu lake, ameshajaribu, amejaribu leo, ameona watu wanaitika, watu wanatambua mchango wake kwenye jamii. Sasa aonane na wadau mbalimbali bila kujali, awashirikishe nyie wazazi. Nina imani kwa moyo wenu mtasababisha Mgaya awe na darasa. Akianza na darasa kwa maana jengo moja lenye vyumba viwili, basi kupata jengo linalofuata lenye vyumba viwili vitatu inakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo hili nadhani hatutalizungumzia leo, lakini ametoa kama changamoto ili tuondoke nalo hapa. Kwa hata siku akituita au akikufikia kwenye makazi yako, ujue Mgaya anamaanisha nini. Lakini pia kuhusu walimu, ni kweli Mgaya inatakiwa apate msaidizi. Tumeona hawa watoto kuongoza ni kazi. Yeye ni mkurugenzi hapa, ilitakiwa ametulia, lakini unaona sasa ndo anahangaika na watoto wetu. Sasa pia ni lazima apate msaidizi. Sasa anapatikanaje msaidizi? Atazungumza na wazazi nyie wenye watoto hapa, kwa sababu aliniambia nyie ni wasikivu na mmekuwa mkishirikiana sana. Kwa hiyo nina imani hata atakapoongeza ada kidogo kwa ajili ya kupata hela ya kumlipa mwalimu atakayekuwa anashirikiana, hamtamwangusha. Kwa hilo mtakaa wenyewe mtazungumza, kwa sababu mshahara wa mwalimu hatuwezi kuuchanga kama tunavyofanya harambee ya ujenzi hapa. Maana hilo ni swala ambalo ni endelevu na linahitaji kuwepo na system iliyo kamili kabisa. Kwenye swala la changamoto nadhani hapo tutoke. Niwaulize wenzangu kama mshamaliza kujumlisha hapa.
Tumeenda sana.
Naam.
Zoezi lifuata ni zoezi la kugawa vyeti na keki.
Naam, naam.
Basi niombe keki ije hapa mbele.
Naam.
Niombe keki ije hapa mbele.
Anayefuata Fabian Lasmon Kilave. Fabian Lasmon Kilave anakuja na mzazi wake.
Sawa. Hapo umefanya vizuri.
Fabian Lasmon Kilave. Hongera sana. Mtoto mdogo, uwezo mkubwa.
Samahani kidogo, sogea kidogo. Kwani hapana, malizia kupiga picha ya keki.
Haya,
Samahani kidogo, amalizia kupiga picha ya keki huyu. Malizia kupiga picha ya keki.
ukishamaliza kupiga picha jamani, tusiweke usiku.
Hajapiga picha ya keki.
Piga picha nani muondoke ili tusiweke usiku sana.
Malizia kupiga picha ya keki. Mlishe tena, hamjapiga picha.
Mama, msiwe wagumu kuelewa, twende haraka mama zangu.
Samahani lakini. Nyuma kidogo, sogea. Haya.
Haya. Asante.
Haya, mnapita sasa.
Sio anarudisha.
Haya. Hapa unapiga picha, ukifika hapa unapiga picha na pale unapiga picha.
Kwenye cheti unapiga picha. Sawa, hapo kwenye keki pia. Anayefuata Eudia Julius Madai. Eudia Julius Madai. Hayupo. Eudia mkurugenzi. Mkurugenzi. Eudia hayupo. Haya, weka. Anayefuata Fatuma Julius Rashid. Fatuma Julius Rashidi.
Picha hapa.
Mnakuwa wagumu kuelewa.
Unaanzia kule.
Ungeanzia hapa.
Anzia kule, toa mkono hivi, ukifika hapo unapiga picha ya keki.
Happy Emmanuel. Salum Athman Salum. Salum Athman Salum. Salum Athman Salum.
MC yuko hapo nadhani ndo huyu. Salum.
Aya, ngoja malizie. Mzazi wa Salum.
Mama yake yuko wapi? Mzazi wa Salum.
Picha umepiga?
Twende fasta jamani. Mzazi wa Salum yuko wapi? Haya.
Mzazi wa Muhammad.
Muhammad Omar Bashir. Boniface Mgaya Mashauri.
Mzazi wa Mashauri. Boniface.
Boniface Mgaya Mashauri.
Mzazi wake na Boniface Mgaya Mashauri ajiandae hapo.
Malo Balunguza Malo. Malo Balunguza Malo.
Maro.
Malo Balunguza Malo.
Maro.
Mzazi wa Malo. Malikia Atanasi Mwimbe. Malikia Atanasi Mwimbe. Mzazi wa Malikia. Malo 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 yuko wapi? Mama nani unachelewa? Malikia anzia huku mama. Malo Malo, mama nani wewe njoo na mwanao upige picha. Shika hii kwanza. Apige picha.
Athmani.
Athumani Balunguza Malo. Jamani jamani tujitahidi haraka.
Ndio tuliko hapa dada.
Athumani.
Athmani.
Mkurugenzi Athumani leo hayupo.
Athmani.
Hayupo Athumani.
Athmani.
Ah, mzazi ni wewe. Athumani uko wapi?
Nenda kule.
Haya, njoo huku baba.
Athmani kwa
Mbona sasa hujamlisha yeye? Kama mama nani? Mama Domi. Justina Lemi Kadinde.
Jestina Lemi.
Justina Lemi Kadinde.
Jestina Lemi Kadinde.
Yes.
Somebody.
Justina.
Somebody Jestina. Naomba watoto wasikae huku, wabaki huku.
Mzazi wa Justina.
Ya mtoto wa kwanza huyu.
Nimetoa buku mtoto wa kwanza afu nikatoa na buku tena. Nilitoa hii hapa nikatoa na hii hapa.
Hata mtoto mmoja 2000.
Mzazi njoo huku.
Simama kwanza.
Njoo huku. Haya, sosi twende haraka kidogo. Tuko wewe ni mzazi wa huyu nani?
Chukua keki mlishe. Ah, si ya picha, buku ya keki, buku ya picha.
Justina Lemi Kadinde. Mama nani mtaelewana baadaye na Mgaya. Mmalize sasa. Mgaya mtaelewana naye baadaye.
Basi mtawasiliana baadaye. Umesikia? Sababu ya keki 1000 na nani kama hujaelewa.
Hamisa, Hamisa. Mzazi wa Hamisa.
Hamisa.
Ah, mpiga picha anataka hesabu yake, anataka ondoka.
Hamisa.
Somebody Hamisa.
Hamisa, mzazi wa Hamisa.
Yaani kama una uhakika kesho una nani hivi?
Njoo wewe tena. Umemaliza. Martin Emmanuel Mguli.
Ya mtoto mwingine, ya mtoto huyu natoa nani?
Martin Emmanuel Mguli.
Mbili bado. Ili umwambie huyo asifute, yaani kama una uhakika ili hela ikute hapa kwa ticha.
Bibi mlishe mjukuu.
Umesikia? Yaani mpiga picha kasema utaikuta hela kwa ticha, kesho anaileta asubuhi.
Mlishe keki mjukuu.
Unaelewa? Yaani usifute. Nishamwambia utaikuta hapa. Yaani uje na 2000 utaikuta kwa ticha.
Martin. Martin Emmanuel Mguli.
Tumwambie mama.
Martin.
Saidi Athman Saidi. Saidi Athman Saidi.
Na hela zingine zimebana naona.
Where is Saidi? Saidi Athmani Saidi.
Saidi Athman Saidi.
Alafu piga picha mpaka aseme mwenyewe, mwingine hataki picha.
Mkachangie 2000 hapo kama kuliko. Yohana Gerard Seingwe. Yohana Gerard Seingwe, mzazi wa Gerard. Mzazi wa Gerard.
Yohana Gerard Seingwe.
Mzazi wa Yohana Gerard.
Eric Onesmo Chengula. Eric Onesmo Chengula.
Jamani, mama
Basi hela hii hapa.
Lightness Simon Chitinya. Lightness, mzazi wa Lightness. Lightness.